Hello ladies and gentlemen, mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yenu pendwa kabisa ya Dienacademy, na leo niko hapa katikati, si kwa maana kwamba nataka kuongea nao kirahisi. No, this is a hot chair. Hichi cha moto kabisa, kwa sababu leo natoa nafasi kwa wao waniulize kitu chochote, na ndio maana session yetu imeipa jina la AMA, yani Ask Me Anything. This session is powered by Inkryptus Wallet, ndio wallet ambao sisi wajasiriamali wa kidijitali ambao tunapenda kuwekeza kwenye assets zilizojengwa kwenye teknolojia ya blockchain, tunapenda kuitumia hii wallet kwa sababu ina huduma nyingi, ina friendly user interface, ni rahisi sana kuitumia kwa kweli kwa mtu ambaye anapenda kuengage na digital entrepreneurship, especially kwenye asset ambazo zimejengwa kwenye teknolojia ya blockchain. Unaweza ukaitembelea Play Store ama App Store au tembelea tovuti www.inkryptus.com alafu utapata information zote. Lakini so hivyo tu, tuko Ubungo Plaza floor ya 4 kwa maana ya kupata elimu. Ukiwa unaona wewe ni mgeni kabisa, elimu hauna, uwezo ukafanya analysis vizuri, basi ukija hapa utapata darasa vizuri na itakusaidia kuweza kufanya kitu kinaitwa informed decision. So I won't be speaking so much today. Leo floor ni ya Charity. I mean, leo floor ni ya Kelvin Mabanza. Charity iko nyuma ya kamera by the way. Lakini itakuwa na Crypto Queen Teresia Charlie. Wataniuliza maswali mengi sana ambayo yana reflect au yanawasilisha watu wengi huko ambao huwa mnapenda kuuliza maswali ya namna hiyo. Kwa hiyo nitajitahidi kujibu kwa ufupi na very straight ili yaweze kuwasaidia na kuwapunguzia pengine maswali kwa watu ambao mko mbali. Kelvin, I won't be speaking so much. Niwe kiti moto mdogo wangu. Ukishirikiana na mdogo wako Teresia Charlie.
Of course.
Na
Kwanza asante sana kunipa nafasi.
babu ya kuelewa kiti moto.
Unanionea sana.
Challenge zangu waga usati kabisa. Hata nikiweka hela mezani.
Unaniwekea maswali ambayo technical ili mradi kusudi tu. Unatwist mambo ili mradi kusudi upate content. Okay. Yes. Okay. Leo of course leo maswali hayako technical sana, ni ila
Ni maswali ya watu.
Tunajaribu kuyawasilisha.
of course mimi ndo nitaanza kuuliza,
Hakuna charity first siku hizi.
itakuwa nakupa nakupa nakupa.
Na mimi kwa kuna backup
Yes. Tunajibu. Kazi yako ni ku reply tunachojibu.
Nilipewa nguvu Inkryptus kama bwana hapo nyuma.
Exactly.
Oh, hamna kitakachoharibika.
Okay. Na swali letu la kwanza rahisi tu, kwamba ujue kuna watu wengi ambao wako kwenye community yetu na watu ambao wanataka kuingia kwenye community yetu wanakuwa wanauliza kwamba especially wale ambao wanataka kuingia sana sana wanakuwa wanauliza Inkryptus ni nini, inafanyaje kazi, haya ma crypto, ma blockchain, sijui ma smart contract, ma nini, ni madude gani haya? Yani mtu anakuwa anachanganyikiwa, yani mtu kimwanzishia tu ni nini hivi vitu vigeni hivi, sijui unaweza ukatuelezea tu kiufupi tu kwamba hivi ni nini?
Sawa, nitajaribu kwa sababu nimeuza vitu vingi.
Of course.
Okay, nitajaribu kuvisummarize. Ni kwamba hivi, yani kwamba ni summarize ni viunganisha hivi vyote vilete maana. Kwamba hivi Inkryptus ni kampuni. Unajua katika dunia ya kawaida tuna makampuni ambayo huwa yanakuwa yanatoa, kwa mfano zikawa labda Umoja Exchange ni payment solution company na hisa zake ishakuwa kampuni kubwa ina operate and all that, ina hisa and all that, ndio. Sasa unapozungumzia kampuni za kawaida ukuta umeregister labda let's say Umbrella kwenye whatever, ni umepata license and una operate labda application yako ina run kwenye Android operating system and all that, yani kwamba katika mifumo ile ya kawaida. Tunapozungumzia Inkryptus, Inkryptus ni kampuni pia. Ni kampuni ambayo tunaweza tukaita kama ni exchange, ina huduma tofauti tofauti ndani yake, na hizi huduma zinapatikana kwenye platform ya Inkryptus ambayo imejengwa au wazo lake la operation za huduma zote limekuwa presented kwa kutumia teknolojia ya blockchain. Teknolojia ya blockchain ni teknolojia ambayo inaruhusu mtu kuweza kuwasilisha wazo la kibunifu kwa kutumia computer codings au tunaita cryptography, si ndio? Kwa hiyo ukiona wazo lako, badala ya kwenda kuandika hapa ufungue maofisi utafute wafanyakazi, unamtafuta computer programmer, unamwambia wazo lako la kibiashara, analiandika kwa computer code, alafu anaenda kuinstall kwenye nini? Kwenye blockchain. Alafu lile wazo lako lile litakuwa lina run kwa kutumia lugha ya kiautomatiki ambayo tunaita smart contract. Unaona? Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo Inkryptus inafanya. Kwa hiyo mtu akikwambia si smart contract, hiyo ni tunasema ni command ambazo huwa zinasaidia kurun ecosystem ya wazo ambalo limejengwa katika mfumo wa nini? Wa lugha ya kikompyuta ambao limekuwa installed kwenye blockchain, ndio ambao ni kama kampuni kama Inkryptus. Kwa hiyo ni kampuni kama kampuni ina hisa ambazo sasa ziko katika mfumo wa crypto na ina mawazo ya biashara zake kama kawaida, lakini operation yake na presentation yake imefanyiwa kwa kutumia teknolojia ya blockchain. Ndio hicho kitu, lakini ni kampuni.
Okay. Mtu akiuliza mfano, sasa nyinyi Inkryptus mnadeal na nini?
Kwamba hilo wazo la kibunifu lenyewe ni lipi?
Inkryptus ni kampuni.
Okay. So Inkryptus kama Inkryptus ni tunasema ni digitalization platform. Yaani kwamba ni platform ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuziachia au kwa ajili ya kuziexpose fursa tofauti tofauti za kiuwekezaji kwa kutumia mifumo ya kidigitali. Kwa mfano, kuna mambo ya tokenization ya real estate, tokenization ya huduma tofauti tofauti, tokenization ya operation tofauti tofauti. Kwa mfano, naweza nikawa na shamba nikalitokenize ile token yake watu wakanunua. Naweza nikawa na, let's say, nikawa na nani, nikawa na kampuni yangu, zile hisa naweza kuwa hisa kaja tukasema katika mfumo wa token, watu wakanunua token kama hisa au crypto kama hisa. Kwa hiyo Inkryptus ni platform ambayo inatoa accessibility ya mtu yeyote ambaye anapenda kuinvest kwenye assets za kidigitali ambazo zinakuwa zina mawazo ya kibiashara, ni make mawazo ya kibunifu, zinakuwa zina represent real world assets kabisa, chochote kile ambacho wewe unataka kuinvest. Lakini kama unataka kuinvest katika mifumo ya kidigitali ambayo ina operate kwenye teknolojia ya blockchain, basi Inkryptus ndio platform ambayo inatoa access ya hivyo vitu vyote. Kwa hiyo kuna huduma nyingi, kuna games, kuna any different activities ambazo unaweza ukazipata kupitia platform ya Inkryptus ambazo ungezipata katika njia tofauti, lakini kama unapenda kuinvest kwenye vitu ambavyo vinatumia zaidi teknolojia ya kidigitali na vimekuwa vinaoperate kwa kutumia teknolojia ya msingi ya blockchain, basi Inkryptus ndio platform ambayo inatoa hizo access.
Okay.
Yeah.
Nadhani kila kitu kimewekwa clear.
10.
Chini ya 10 sana.
Piga sana ni vitu ambavyo vipo.
Ya, tumeelewa. Okay, mimi nina swali. Hili swali litoka kwa kuulizwa sana na watu. Okay, umeelezea Inkryptus ni nini na kwa sasa unajua hivi vitu ni vigeni kwenye ulimwengu, watu wengi hawajui, ni wachache sana pia wanajua. Okay, mimi nishatamani sasa kuinvest kwenye masuala ya digitali, kufanya invest kwenye Inkryptus. Nimeipenda, nimeelewa, natamani hata kuinvest leo. Sasa utaniaminishaje au utaniambiaje ni kwa nini Inkryptus kama hapo sio scam, yani utaniaminisha vipi? Yaani nataka kuinvest, nimeelewa, nimeipenda, natamani. Lakini utaniaminisha vipi kama sio scam? Kwa sababu makampuni ni mengi yamekuja na yamepotea.
Okay. Siwezi nikakuaminisha zaidi, mimi nitakufundisha kwa sababu kama ambavyo nimetoka kuongea, watu wengi wanahisi labda blockchain imekuja kuleta miujiza ya fursa ambazo zinapatikana, zinatoa hela kama maji, yani it's like a heaven sent ideas, lakini wanasahau kwamba blockchain ni mfumo tu mpya wa kuwasilisha mawazo ya kibiashara katika mfumo wa kidigitali, kwa maana kwamba most of the crypto, of course, kwa mfano crypto ukiziangalia ziko za aina tofauti tofauti. Kuna crypto ambazo zina sifa ya hela kama hizi USDT, USDC na hizi stable coins. Kuna crypto ambazo zina sifa ya asset kama hisa ambazo zile zinakuwa zina innovation behind yake. Kuna zile crypto ambazo zenyewe zinawasilisha mali kabisa, zinasema tokenized assets. Kuna zile crypto ambazo zina present collectibles, picha, zile graphics industries, ndio. Kwa hiyo mtu anatakiwa ajue kabisa namna kununua crypto, anataka kununua crypto gani. Na uwezo kusema tunataka tu nithibitishie kama hii sio scam. Naweza nikwambia bwana, nunua hizi coin, hii coin hapa, hii coin ndio ya kuwekeza hii. Kumbe unanunua collectible. Collectible is not an investment asset. Ile ni kitu ambacho unanunua mtu kama una wivu wa kumiliki zile tunasema vifaa fulani vya artistic. Umeona? Kwamba mimi natamani tu nionekane kwamba nina kofia fulani hivi ambayo kofia iko moja tu duniani. Ile sio investment kwa sababu there is no guarantee kwamba itakuwa na thamani kubwa, ila inakupatia reputation fulani. Kwa hiyo kuweza kuthibitisha kama Inkryptus ni scam au scam, cha kwanza lazima uwe na foundation knowledge ya kuweza kujua, je, Inkryptus katika huduma ambazo wanatoa na token yake wana represent nini? Ni biashara au ni maneno mengi yasiyokuwa na implication? Ukishaelewa what it takes for a token to be an asset, ndio unaweza kusema yes, now I can invest. Kwa sababu sometimes ukasema kwamba ninunue hii token ni investment, kumbe ni collectible. Ukawa sema nasubiri ipande, kumbe inaweza ipande. Kwa hiyo lazima ujue kwamba what it takes for a token to be an asset na for an asset to have a better performance inahitaji vitu gani. You get the point? Then baada ya pale unaweza ukafanya maamuzi ya kufanyaje? Ya kuinvest ukiwa comfortable. Lakini ukitaka tu maneno mazuri, yani mimi nikwambie bwana hii ni nzuri, kwa hivyo wekeza, unaweza ukaingia mkenge, kwa sababu naweza nikakwambia maneno mazuri nikiwa na confidence and the fact kwamba wewe hauna knowledge, ni rahisi niwe kukudanganya.
Kweli.
Kwa lazima kwanza wewe upate foundation knowledge, at least upate ABC basics zile. Mimi nilikuwa nakufundisha kwambia bwana crypto nzuri ya kuwekeza ni hii kwa sababu ni asset, na tunaposema ni asset kwa sababu ina fusion ya economics na technology. Upande wa teknolojia ni huu, upande wa economics ni huu.
Na economics waga haibadiliki. Principle ni ile ile, supply and demand fund. Kwa hiyo kama pale tukiona pana make sense, then unaweza ukapata majibu kwamba hapa kuna biashara au hapa kuna kama vitu havieleweki. Yaani mimi najua moja jumlisha moja ni mbili, ananiambia moja jumlisha moja ni 11. Kwa hiyo unaona kabisa logically vitu havi make sense. Kwa hiyo kikubwa lazima uone logic ina make sense kwanza with respect to the presentation ya biashara ambayo imefanyika. Ila ukiona logic hai make sense, hata kama nitaongea maneno matamu vile, achana nayo.
Okay, kwa hiyo hapo ni point niliyoshika na majibu kwa watu ni kwamba mtu unabidi kwanza uelewe logic ya biashara.
Lazima basics zile blockchain ikoje, na uwe na basic knowledge ya mambo ya uchumi, kwa sababu mtasoni kama nanunua hisa, kwa hiyo lazima uwe na basic understanding ili mimi ninapokuwa nakufundisha uelewe kabisa kwamba kabla hatujaielewa Inkryptus, tunataka tujue kabisa kwamba crypto ziko za aina ngapi, zinafanyaje kazi, zipi ni za uwekezaji, zipi sio za uwekezaji, zipi ni meme. Lazima ujue hivyo vitu vyote.
Kwa hiyo majibu nisema ni ule ule Mabanza. Logic.
Kaleka
Logic.
That's logic.
lazima logic.
Okay.
Sasa Mr. Anthony, watu wengi sana wamekuwa wakiuliza kwamba tukinunua coin, especially Inki, yani tunasema tukinunua Inki, si ndio? Tukinunua Inki au na tunavyo stake, zile hela tunazo stake zinakuwa zinaenda wapi? Lakini tu sio tu kwenda wapi, wanazifanyia nini? Na katika kuzifanyia nini zile faida tunazopata zinakujaje kujaje? Yani watu wamepata, wamekwenda kawa hiyo, kuna trading nini? Kuna ka trading katikati, au labda CEO anazichukua anaenda kufanya kilimo, sijui anafanya fanya biashara gani, sijui labda anakopa lile ngwele mambo mengi.
Anaenda kufanya kilimo.
Na hapo nimuingilia Mabanza kama hujaenda kujibu hilo swali. Leo tu kuna mtu nimekutana naye kwa anauliza hilo swali. Kwamba au zao anachukua na kujengea
Ndio mule
darasa 6.
Au hivi. Kwanza kabisa watu ambacho wanatakiwa wajue ni kwamba watu wengi huwa wanahisi kwamba akienda sehemu kuweka hela yake hivi, anafikiri kwamba ameweka pesa yake ndio ikafanyie kazi fulani. Inkryptus sio collective investment fund. Hamna, sio Sio.
kabisa.
Yaani kama siku hizi collective investment fund kwamba sio faida fund, sio faida trust, sio whatever, sio nini. Yaani kwamba anachukua pesa yako alafu anaenda kutafuta sehemu za kwenda kuwekeza. Inkryptus haifanyi hicho kitu. Inkryptus ni kampuni na ina coin yake ambayo katika mazingira karibu sana ina hisa yake. You get the point? Kwa hiyo wewe unapoenda kununua Ink ni kama unanunua hisa. Inkryptus ni kampuni ambayo ina huduma zake, ina wateja na ina service nyingi tu ambazo watu wanazitumia. Kwa sababu hata mwenyewe unatumia Inkryptus Wallet, sio kwamba unatumia tu kwa ajili ya kustake peke yake. Kuna vitu vingine unafanya. Kuna gaming, kuna IBO, kuna transactions, kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika. Zile ndo source ambazo zinafanya Inkryptus ipate revenue. Lakini hisa yake ni kwamba ile ni reputation ya watu kuweza kuona kwamba okay, hii kampuni ina future here. I think I should put my money in this. Kwa sababu watu wengi wao wananunua hisa, lengo lao kubwa huwa ni kujaribu ku protect purchasing power. Yani kwamba naona kuliko nibaki nimekaa na hela, bora ninunue kitu ambacho kinazalisha. Kwa hiyo mtu anaponunua coin ni kama amenunua hisa. Na ukinunua hisa sio kwamba hela yako inaenda kwa mtu mwingine, inabakia kwenye market pale pale. Kwamba I buy the shares, naweka hela napata hisa. Nikitaka hisa, nikitaka hela yangu nauza hisa, nachukua nini? Hela. Nakumbuka kwenye crypto tuna kile automated market maker, hatuhitaji kutafuta broker, sijui ndio broker kusaidia kuuza. Hapana. You just sell it kwa kutumia ile pool ya Ink against USDT kama ambavyo sisi tuko nayo. Kwa hiyo faida wewe unayoipata haihusiani na operations za kampuni kwamba sio unachukua pesa zako ukafanya kitu fulani. No. Faida unayoipata wewe ni kwamba kampuni ikiwa na huduma nyingi ambazo zina uhitaji, watu wengi wanakuwa wanavutiwa kuwa sehemu ya hiyo kampuni, kwa sababu wanaona it's a safest place ya kuweza kutunza pesa zao. Kwa hiyo wanapokuwa wanawekeza kwenye zile shares kama kwenye crypto wanapoweka kwenye Ink, maana yake demand ya zile coin inazidi kuwa kubwa, kwamba liquidity inakuwa kubwa kuliko, I mean ile tunasema ile demand inakuwa ni kubwa kuliko supply. Kwa hiyo kwa sababu demand inakuwa ni kubwa kuliko supply, maana yake inflation, I mean influx ya pesa ya equity inakuwa ni kubwa kuliko influx ya nini? Ya zile coin. Kwa hiyo eventually thamani itakuwa inapanda kwa sababu tunajua thamani ya coin sasa na equity gani kwa idadi ya coin zilizo kwenye mzunguko. Kwa wale walionunua mwanzoni, kwa sababu kumbuka hata uingizaji wa coin za kununua ni zile zile za kwenye pool pale. Kwa wale walionunua mwanzoni wanakuwa wana benefit kwanza, na kutokana na demand inakuwa kubwa, valuation ya ile coin inakuwa inaongezeka. Kwa valuation ya coin ikiwa inaongezeka, maana yake huyu ana benefit automatic kwa kutumia nini? Ile performance ya price ya ile coin. Alafu kitu kingine unafaidika kutokana na zile coin mpya. Kwa mfano makampuni mengi yatunaga system fulani kwamba ukinunua hisa za kampuni fulani, kuna makampuni ambayo yanatoa option kwamba ule muda wa kupata dividends Wanaamua wakupatie, unaweza ukaamua wewe uka claim rights kwamba nahitaji mnipe hisa zaidi badala ya kunipa cash. Sasa staking ya makampuni mengi wametoa ule mfumo wa rights ile, kwamba badala ya kunilipa faida cash, nipeni coin zingine ambazo hazijaingia kwenye mzunguko niongeze portfolio yangu. Kwa hiyo ule mfumo wa kuingiza coin kwenye mzunguko kwa kutumia watu ambao wanakuwa ni beneficiaries, maanake wanajaribu kubuffer ile pressure ya inflation isiharibu bei ya coin. Kwa hiyo wanakuwa wanaingiza kidogo kidogo kupitia watu ambao wameshajicommit kwamba bana, mimi nanunua coin zangu na nataka nazo kwa miaka 3 siuze. Kwa hiyo wewe unakuwa umesaidia ku uphold value ya coin. Ina maana zile coin nyingine zinazoingia kidogo kidogo zinakuwa hazi affect bei ya coin kwa kiasi hicho, kiasi kwamba labda inaweza ikadisappoint investors kabisa. Kwa hiyo hakuna kusema kwamba Inkryptus wanachukua pesa na kupeleka sehemu fulani wafanyie kazi waje kulipa. Hapana, Inkryptus wana huduma zao ambao wanazitoa kwa watu ambao zinawazalishia faida. Wewe ukinunua coin ni kama umeamua tu kuwa shareholder na hela yako inabakia ina circulate kwenye market kwa sababu una uwezo wa kuuza kwa wenzako muda wote. Na ukilock maana yake ni kwamba umesema coin zangu mimi zisiuzwe, zinabakia tu hapo. Kwa jinsi ambavyo naona. Kwa hiyo hakuna kusema kwamba siku kuna trading au siku kusema kwamba sijui hela zinaenda kuwekezwa sijui sehemu fulani, sijui kwenye bond, sijui wapi.
Kilimo.
Pesa zinabakia tu pale pale kwenye circulation na Inkryptus wana huduma zao ambazo wanazitoa. Kwa hiyo unaponunua coin kama ya hii ni kama ununua tu hisa.
Ah, basi. In simple terms. Yeah, hapo of course umejibu swali.
Okay. Kuna kitu kinaitwa coin market cap. Watu nadhani watu wanaofahamu masuala ya crypto wanakuwa wanafahamu. Sasa nakumbuka kipindi najiunga Inkryptus ilikuwa haipo.
Kwa ajali.
Coin ya Inki ilikuwa haipo kwenye market cap. Watu wanakuambia mbona coin ya Inki haipo kwenye market cap?
Yeah.
Ila sasa hivi imeshalistiwa kwenye nini? Coin market cap. Watu wanaanza kuuliza kwa nini haijakuwa verified?
Ah, kile kitiki.
Kile kitu, kwa sababu tunafahamu kwamba watu wanaamini kwamba hata kule Instagram mtu alikuwa na tiki ya blue ndo anavutiwa naye. Kwa hiyo unaona kama yani coin ya Inki bado kuna chama, kwa nini Inki haijakuwa verified kwenye coin market cap?
Aha, sasa hiyo jibu lake ni nyepesi. Nadhani watu wanachokitaka ni kwamba ni kuwa na ile assurance kwamba hii coin ni nzuri, si ndio? Ndio hiyo kitu cha msingi. Lakini watu wanatakiwa wajue kwamba verification kwenye coin market cap haiguarantee kwamba coin ni nzuri. Nadhani nikakutajia coin zaidi ya 30 ambazo zina blue tick lakini zimeshaporomoka. Kuna coin kama sijui Mantra, kuna coin kama FTX na nyingine nyingi. Trump coin, sijui Melanie zina tick lakini zimefanyaje? Zimecrash, ziko zero na hazifanye kazi tena. Kwa hiyo at the end of the day, kumbuka coin market wanafanya biashara. Kulist coin pale lazima ulipie. Ukitaka wakupigie tiki lazima ulipe. Lakini coin market cap hajawahi kukuambia kwamba ukipiga tiki maana coin ni nzuri. Ah, maana yake wao wameverify kwamba hii coin ninachokisema ni kweli. Lakini ukiona hajaweka tiki, maana yake taarifa zilizoko pale zimetolewa na wenye kampuni. Lakini haina maana kwamba wanakuambia kwamba hii coin ndo nzuri, nenda kainunue. No, hawana hicho kitu. Maana disclaimer pale kama mmeshasoma vizuri. Kwa hiyo hiyo ni matakwa ya mtu tu, kama akitaka kuifanya iverify hata iverify tu analipa na verify. Lakini unaangalia, do you need to pay that money to be verified ili kampuni ionekane ni nzuri, au unaweka na kampuni yako wewe unajua kabisa time will tell. Kwa sababu hata wenye coin market kama wakiona coin na engagement kubwa sana wanaipiga tu tiki wao wenyewe. Ila kama wanakupa, ila kama ni ka project kachanga alafu hawakuelewelewe, hawakupi, wanataka walipe hela ndo, kwa sababu wao wanataka pia wateja. Wakina hii ni coin bali inafuatiliwa na watu wengi, wanailist wanaipiga na tiki kabisa.
Kumbe ni kabiashara tu.
Kwa hiyo hiyo ya kutikiwa pale ni kitu tu ambacho pengine sisi tunahitaji grow organically, yani kwamba chochote kinachopatikana kwa sisi kipatikane legitimate. Excuse me. Ipatikane legitimate. Kama ni blue tick ije kwa sababu tumekuwa, lakini sio kuforce ile kulipia hii tuonekane tu tuko legit. Sasa kuforce tu inawezekana, wala sio hela. Yeah. Kwa hiyo sio sababu ndio maana na watu wakumbuke kwamba hizi statistic website ziko nyingi sana. Kuna Space, Salama, CoinMarketCap, CoinGecko, ziko nyingi. Ni kama tu mitandao ya kijamii ambavyo inakuwa ina list watu.
Sasa sijui utalipa hizo website zote.
Kwa mfano, tuseme let's say Instagram. Kuna watu hawana blue tick alafu ni genuine kabisa. Umeshaelewa? Kabisa, ndio maana yake. Kwa hiyo at the end of the day kuwa na blue tick ni kitu ukitaka unaweza ukafanya tu, lakini kuna makampuni mengine wanajitahidi kuwa organic as much as they can, kwamba hii blue tick ije kutokana na watu wanavyokuwa wanatufuatilia na tunavyokuwa community yetu. Kwa hiyo ile kikubwa wewe uende kuangalia kwenye smart contract yako verified na ile smart contract inazungumzia nini? Kwa hiyo kwa vile zile segment za kiuchumi ambazo zimefanya the whole ecosystem of the project ukizielewa vizuri, that is more than important kuliko hata kuangalia kwenye hizo list za kwenye market cap.
Okay. Swali limejibu vizuri.
Okay.
Nina swali lingine hapa. Kwanza hili swali nimelisoma nimecheka kwa sababu ilinikumbusha kitu. Kuna situation. Ngoja kwanza niliseme kwamba mimi Inkryptus nimeielewa. Nimeielewa na nimeipenda. Nimeelewa kabisa. Lakini sasa shida ni mtaji wa kuanzia, ila nina access ya kukopa, ni stake. Unanishaurije? Manake ule mkopo ni wa moto wa kurudisha na riba. Unani assure vipi kwamba nitaweza kurudisha ndani ya mwaka kiasi kadhaa kadhaa? Na kabla hujaelezea, alishai kunifuata mtu na akaniomba assurance kama hiyo. Nibaki tu namwangalia. Hebu elezea
Kwa sababu gani?
mtu yeah.
Ila swali, hilo swali mara nyingi hata mimi huwa nalipata kwamba mtu ukishamwambia anakwambia biashara bwana ni nzuri, unamwambia biashara ni nzuri na ni uhakika fresh. Ah, basi kama uhakika basi mimi nilikuwa nataka nikachukue mkopo, unanishauri. Sasa issue iko ni moja, hata anashindwa kuelewa kitu kimoja. Biashara kuwa uhakika haimaanishi kwamba ndio ufanye maamuzi bila kucalculate the possible risks ambazo zinakuwepo. Kwanza kabisa, mimi siwezi nikamshauri mtu akatoe wapi pesa. Kumbuka mimi ni financial educator, sio financial advisor. Na ukiangalia hata video zetu zote ambazo tunaandika au tunasema kwamba tunatoa elimu lakini hatukupi maamuzi au mashauri ya fedha. Maana yake unaweza ukafanya research wewe mwenyewe au ukamtafuta mshauri wako wa kifedha ambao unamwamini ndo akushauri kwamba ufanyaje au upate wapi pesa. Mimi siwezi kukwambia bwana Mabanza kauze gari yako stake au kakope ustake. Siwezi kufanya hivyo. Mimi nitakachofanya nitakufundisha plain kwamba Inkryptus ni project iko hivi hivi, ina faida zake ziko hivi na changamoto zake ziko hivi. Lakini baada ya pale wewe unatakiwa ndio ufanye calculation zako uone kwamba utajikusanya kidogo kidogo, utakopa, utafanya nini, that is your case, it's not mine. Mimi nimekupresentia biashara, nimekuelezea inafanyaje kazi na ina changamoto gani and all that. So whatever that's going to happen, it's you now kuamua kwamba unaamuaje baada ya pale, baada ya kupata ABC. Yani you have already understood the business in three dimensions. Umeelewa biashara ina faida gani, ina changamoto gani na inafanyaje kazi. Sasa wapi unapata pesa ni wewe ndo utaamua sasa. You get the point? Kwa hiyo kitu cha kusema kwamba wapi upate pesa za kama ukakope ili mwakani kama una uhakika wa kulipa, siwezi kuguarantee hicho kitu pia. Kwa sababu gani? Kumbuka biashara ina dynamics, bei za coin zinabadilika. Let's say mwaka huu coin iko $2, mwakani ule muda unaotoa iko $3 au iko $1.5. How would I know? Kwa sababu bei performance inategemea wanunuaji na wauzaji. The more people buy, price goes up, lakini kama volume kubwa ya watu wanauza itashuka chini. Kwa hiyo hatuwezi kuweka guarantee kwenye economic assets. That is a very wrong. Na hata how much will I get at the end of the year? Sasa tuka estimate assets kwamba utapata coin fulani, lakini how much are they going to worth next year? We don't even know. Tunachojua ni kwamba kutokana na tokenomics ya Inkryptus kwamba itafanya vizuri over time, lakini exactly when hatujui. Kwa hiyo swala wewe kushauri ukachukue mkopo, hiyo mimi iko nje ya uwezo wangu, kwa sababu mimi ni financial educator na kuelimisha tu kwamba fursa imekaaje, ina faida zipi na ina changamoto zipi. Where are you going to get the money, utaamua lini na nini, hiyo ni wewe. Manake you have got all the information, manake sasa natakiwa wewe ndio ufanye mambo.
Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ni kwamba tutakupa tu hilo kuhusu sijui swala
Basi. Unapata hela au unaanza uanze, hilo swali la kwako.
hapo ndio inakuwa out.
Yes.
Karibu.
Ha, okay. Mimi na swali langu, yeye swali langu sitaki yani hapa nishaelewa biashara. Mimi ndio usala nakuaga watu wanakuuliza baba mimi nishaelewa biashara. Sitaki unielezee sana, ushani motivate maisha yangu sasa hivi. Nisikilize vizuri. Hebu nionyeshe kwanza umeweka shilingi ngapi?
Naomba niongezee.
Umeweka shilingi ngapi afu nionyeshe mafanikio yako. Kwa sababu lifestyle yako. Yaani hili swali naomba utujibu vizuri kwa sababu hili swali leo unadhani nilikuwa nakwambia kitu. Yaani nionyeshe umeweka shilingi ngapi?
Sioni una bei.
Okay, sawa.
Mafanikio yako. Mimi nikiona kama mafanikio yako umeniambia kuna hela huko. Nikiona mafanikio, mimi nitajibu.
Okay, let me tell you something. Being very specific and very logical. Kama nilivyosema, one of the thing ambacho sisi kama Dienacademy huwa tumekifocus ni kutoa elimu na kubadilisha mindset za watu. Of course, ukiangalia makampuni mengi ambayo yamewapiga watu ni kwa sababu ya testimonies. Hizo hizo testimonies zimewacost watu. So mna ushuhuda, mbingu zimefungua. Iko hivyo. There's a time nilikuwa nimeshai kwenda South Africa.
Ya, tulikuwa South Africa, wakasema, "Hii biashara tumeona kama mnaielezea ni nzuri na nini, tulikuwa tunaomba sasa tupatie testimony, let's see how it has done to you." Mimi niliwauliza swali moja, "Do you know me?" Wakasema hapana. "Do you know where I live?" Hapana. Sasa kwa mfano mimi nikaenda kwa rafiki yangu nikapiga picha kwenye gari, au nikakodi tu gari nikapiga picha nyumba, nikaenda kwa rafiki yangu nikachukua BNB nikaflex kama ni ya kwangu. How would you know that car au that house is mine or not mine? Kwa sababu wewe uko South Africa, mimi niko hapa. Hata kama tuko hapa, unaweza kuwa wewe uko Arusha, mimi niko Dar. Dar BNB ziko nyingi, magari ya kukodi hapo mengi.
Sana.
Sasa how would you know kwamba hiki kitu ni cha kwangu au si cha kwangu? Naweza nikakuonyesha tu picha kwa sababu siwezi nikaa tembea kwamba labda hati, siwezi kutembea na hati muda wote nikuonyeshe bwana nyumba yangu ndio hii, siwezi kufanya hivyo.
Na jina tena
Kwa hiyo at the end of the day, testimonies sio kigezo cha msingi cha wewe kuelewa biashara au kuwa na confidence ya kufanya maamuzi kabla ya kuelewa logic ya biashara yenyewe. Kwa sababu kama mimi nimekwambia moja jumlisha moja ni mbili, unaweza kusema hebu nionyeshe wewe ulipochukua moja jumlisha moja ikapata ni mbili ni wapi? Wakati najua kabisa logically moja jumlisha moja ni mbili. Yaani nikwambia moja jumlisha moja ni 11, hata usiponiuliza huwezi ukaanza kusema kwamba wewe 11, hebu nionyeshe wewe tulifanya mpaka ukapata moja jumlisha moja ni 11. Naweza nikakuonesha, hata kama sometimes nikakuonesha kwamba I have bought this car, lakini gari kaa labda ni ya babangu, pengine mimi natoka wote na uwezo. You get the point? Utajuaje kama sio nimenunuliwa? Kwa hiyo at the end of the day inatakiwa uielewe biashara. Ukishaielewa biashara by any means ndo ufanye maamuzi kwa kuwa umeielewa biashara. Habari za mimi sijui nimepata shilingi ngapi, ni kuonesha akaunti yangu. Unaweza kuonyesha akaunti yako ya benki? It's personal to get the point. Hiyo mimi siwezi nikasema nianze kujustify ninachokiongea. Mimi ninachojua kama ninachokiongea ni cha kweli, maana yake muda ndio utasema. Sasa hivi ukiangalia kitu za miaka mingapi? 5, si ndio? Kwa hiyo miaka 5 kuna watu ambao wameitumia kwa miaka 5. Kwa hiyo wanajua kabisa ninachokiongea ni cha uongo au cha kweli. Social networks zangu mimi kila post nazungumzia Inkryptus. Kama kuna cha uongo ningeongea, obvious kuna mtu angekuja kucomment pale, yule jamaa ni muongo au whatever. Kwa hiyo at the end of the day mimi siwezi nikasema nitaanza ku showcase chochote kile ili kuweza kuapprove watu kwamba hiki kitu kinafanya kazi. No. The test of time itaongea, lakini kusisitiza watu kuelewa logic zaidi ndio kitu cha msingi ili uweze kuona kabisa kwamba hata kama ukielewa kwa mfano 1 plus 1 is equal to 2. Ah, Anthony amesema nikifanya hivi coin zikakuwa hivi na nini na nini. Okay. Ukielewa hata ikitokea bwana Mabanza kanunua gari mfano, unasema ah, hii inawezekana kwa hiyo logic ilivyokaa probably yeah. Hata wewe unaelekeza kitu ukiangalia kabisa unaona mbona hakiwezekani. Alafu hata kama mtu anataka test maana gari unakuwa excited.
Weka dola ngapi?
Sasa wewe unaweza kuonyesha akaunti yako ya benki? Hapana, si basi na mimi siwezi nikakuonyesha kwa sababu kikubwa ninachotaka wewe ni uelewe tu biashara alafu ufanye maamuzi kwa kuwa umeelewa, lakini how much I have put, that is personal.
Zeka.
Kwa hiyo tunarudi kule kule, elewa ndio ufanye maamuzi. Motivation is something that I don't entertain kwa sababu mimi mwenyewe kipindi cha nyuma wakati nimetua kwenye makampuni haya, kitu huwa kinani cost ni motivation. Nimeenda Dubai. Jamaa sio anafanya hivi. Dubai watu wanaenda wanarudi. Siwezi nikafanya maneno kusema eti kwa sababu nimepanda ndege basi mlikuwa mnasema hii biashara hailipi, nilipanda ndege.
Dubai is Dubai.
Hapana, wewe wa. Kwa hiyo hii I think ni kitu ambacho watu natakiwa wajifunze, badala ya kupata motivation wapate kutafuta maarifa.
Yeah.
Yeah.
Okay, karibu Mabanza.
Okay. Kuna hili swali, of course, kuna mtu asha kuniuliza.
Yeah.
Sio mtu mmoja, sio nadhani wanazidi 10 ambao wengi wao ambao wako wameshafanya biashara ya Inkryptus. Sasa kaniuliza brother, na kutokana na kwamba activities, maendeleo tu ya kampuni saizi yanavyoenda mambo yanaenda fresh. Mimi CEO akifa itakuwaje?
Hey.
Kwa sababu tumeshashuhudia kwamba mfano biashara tu za kawaida mtaani, mtu alikuwa na duka lake, ana kikampuni chake tu kidogo, bosi alivyokufa mambo akaanza kuyumba. Je, kwa Inkryptus CEO akifa hii haiwezi ika affect?
Okay.
Sawa, weka mambo sawa,
Kwanza kabisa lazima watu wajue kwamba Inkryptus ni kampuni, na being a company manake kuna leadership, yani kuna viongozi wengi. Kwa mfano ukiangalia Inkryptus ilivyokaa, CEO ni mtu ambaye ana oversee, lakini operation na practical execution zote zipo chini ya protocol. Majority ya operation zote za Inkryptus ziko kwenye smart contract, na kuna timu ambayo ina operate baadhi, si ndio? CEO ni mtu ambaye ana own wazo lakini haoni mfumo. Si kama umenielewa? Yaani unamiliki wazo kwamba hili wazo nilikuwa ni la Teddy, kwa mfumo sio wa kwako.
lakini mfumo sio wako.
Kwa mfano wewe nikuulize, kwa mfano Teddy, wewe wakati umeanza hii biashara CEO ulimuona mara ngapi?
Kuja mwaka mzima si ndio kuja kuona sio baada ya
You get the point? Lakini biashara ilikuwa inaenda iende.
inaenda.
Kwa hiyo unakuta kwa mfano kwenye upande wa marketing, head of commercial wa Inkryptus ni nini? Mimi ndo naye deal na marketing na nini, relationship kati ya kampuni na wateja, mimi ndo nayo deal nayo, kuwaelekeza watu ukweli na nini inakuwaje ili watu waweze kuelewa the full operation of the business. Yeye ni mtu ambaye alitoa wazo mapema, akaweka vision vizuri, akapangilia. Saa hizi ukienda Brazil pale Belo Horizonte kwenye headquarters za Brazil kuna wafanyakazi hivi, watu wa graphics wapo, watu wa mfumo wa blockchain development wapo, watu sijui wa timu ya marketing ambayo tunashirikiana na mimi ipo. Kwa hiyo unakuta kuna departments tofauti tofauti. Kwa hiyo si it's not a one person company, haiko hivyo. Huu ni mfumo ambao una operate kwenye ekolojia, ndio maana unakuta kila kitu kinaenda kama kilivyo hivi. Kwa hiyo na tunajua kwamba kuna vifo na hakuna mtu atakayeishi tena. Hata wewe mwenyewe unaweza ukafa pia. You get that point? Kwa hiyo anapokuwa nafikiria lazima ajue kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kampuni akijua kwamba mimi nikifa na kampuni nakufa. No, ana watoto, ana familia ambayo anategemea pengine mfumo unaojenga ukafaidisha hao. Kwa hiyo huu ni mfumo, sio kitu ambacho anakimiliki mtu mmoja, ndio maana it's a decentralized system. Unaona? It's a decentralized kwa maana kwamba hata kama hatuja achieve kwenye decentralization power, lakini operations zake ziko scattered kutokana na departments tofauti tofauti. Kwa hiyo CEO yupo hayupo, the work will go on. Yeah.
Okay, mimi nina swali, sawa. Unajua mimi niliwahi kujiunga kampuni fulani hivi. Ikufaga nimeamka asubuhi mwanangu, kitu hakiwaji.
What?
Na tunaona makampuni mengi watu wanapata wasiwasi, ni swali limekuwa likiulizwa sana sana kwamba ikitokea siku nimeamka zangu asubuhi niingie sasa Inkryptus, wallet haipo, imeea. Unihakikishia vipi hapa, unanipa imani ipi?
Okay. Kwanza kabisa lazima tujifunze kitu kimoja. Ukiona kampuni imekufa, kuna watu wengi wanasema kwamba juzi, I think juzi tulikuwa tumekaa hapo, sorry. Kuna mtu alipiga simu akasema kwamba alikuwa ni Mkenya. Akasema kwamba kuna mtu hapa anataka invest lakini anataka tuambie kampuni itakaa hapa muda gani?
Eh, nakumbuka.
Unajua hii issue ni moja, tumeshakuwa affected psychologically kwa sababu most of us kwa muda mrefu maamuzi yetu ya uwekezaji yamekuwa yamebase kwenye mihemko lakini sio kwenye logic. Na sisi tumekalili terminologies lakini hatuelewi maana. Mtu anakuta anajua hii project imejengwa kwenye smart contract kwa sababu ni web3 sijui maneno hiyo. Lakini hajui anafanyaje kazi exactly kwenye protocol kuifanya hiyo project iweze kurun. Na hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa sababu leo hii mtu anakuambia hii kampuni ikienda sana hapa miaka 2 tutakuwa tushapiga hela. That is not a company, it's a scam. Kwa sababu hakuna mtu anaweza kutengeneza kampuni ikae miaka 2 au miaka 10 au miaka 7. Hiyo sio kweli. Yaani kampuni watu ambao wana invest alafu sema inakaa miaka 3 itakuwa imesha na walioingia mwezi mmoja kabla. Kwa hiyo at the end of the day unakuta kinachofanya makampuni yanakufa mengi ni kwamba since day one wazo linakuwa ni scam.
Yeah.
Yaani toka linaanza siku ya kwanza inakuwa ni scam. Kampuni ishapanga. Basi ndio hiyo inakuja from the beginning. Lakini kama kampuni iko sawa, ikiwa sawa maana yake nini? Tuna ecosystem ya kampuni. Tuna developers na tuna customers. Customers wanapata wanachokihitaji kwenye kampuni. Developers wana benefit. Kampuni inajiendesha inakuwa. Haya, unafunga ya nini sasa? Maana lazima tupige mahali tuwe logical. You have opened your own company. It's doing very good. Revenue inakufanya na wewe una benefit. Investors wako happy, wanafurahi, kila kitu kinaenda kiko sawa. Sasa unafunga ili waje waanze kutafutwa for what? Kwa hiyo kama kampuni inakuwa ni genuine, huwezi kukaa ukaanza kuwaza kwamba nikifa sitakuwa no. Kampuni kama ni nzuri, logic yake imenyoka vizuri, mbona hujai kukaa ukasema hivi tukiamka siku moja CRDB haipo? Hujawahi kuwaza, si ndio?
Sasa CRDB kitu kingine.
Nenda kwa sababu it's a genuine company, kwamba wana huduma, wateja wanapata wanachokitaka na wale investors wale wana faida ambao wanaipata. Kwa hiyo huwezi ukafunga kitu kama hicho.
Concept hiyo ambayo unaona CRDB haiwezekani ukaamka usikute hivyo hivyo.
Na Inkryptus ni hivyo.
Point hizo hizo consider ndo them.
Yes, it's a legit business ambayo ina operation ambayo ziko genuine, because there is no point ya mtu kusema ngoja tufunge kampuni tuondoke.
Pointi
Why would you do that? Kwa hiyo hicho kitu hakiwezi kutokea. Inkryptus ipo na itaendelea kuwepo. Na hilo swali mimi nimeanza kuuliza toka 2020 wakati tunaanza kuimarket kampuni. Sasa hizi ni miaka 5 tunaenda mwaka wa 6.
Na of course na ndo swali ambalo linauliza sana.
na licha kuuliza na hisi. Kwa hiyo hapo ni win-win situation. Kampuni inanufaika, sisi tunanufaika.
Yes, wakati kwa kampuni ikasema hakuna mtu anayetosheka pesa.
Hatutaki tena.
Unaona ndio umeona hao jamaa hawana shida na hela hiyo, wanagawa tu hela. Wewe ulisikia wapi?
Okay.
Okay, sasa kuna swali lingine hapa ni kwamba kuna hiki kitu kwamba Kwenye Inkryptus kikawaida ukiwa na stake unachagua duration. Bana, mimi miezi 12, miezi 24, miezi 36 ni wewe. Unataka kustake hadi nani? Sasa kuna mtu mmoja alikuwa amestake miaka 3. Lakini sasa alivyo stake baada ya miezi 2 akarudi ana shida, anasemaje kwamba siwezi nikapata jamani, nikatoa nusu, nikatoa hata nusu ni solve, kuna issue moja, issue ya kifamilia, of course kweli shida inaonekana kweli ni ya msingi. Hivi jamani, haiwezekani sijui nini nini. Sasa hebu make clear hiki kitu kwamba mtu umesha stake, unataka utoe ka portion ka hela kako au utoe hela yote jamani. Umestake miaka 3, unarudi baada ya miezi 2. Sijui labda umeona sikukuu inakaribia, sijui umepata kipengele gani, sijui mtoto mahali. Hebu make clear.
Okay. Sasa kwenye hilo hiyo nishai kutokea siku moja, nakumbuka ilikuwa mwaka 2023 sijui. Wadau mmoja aliweka sijui alinunua coins za dola 40. Alafu baada kama siku mbili hivi akaweka akasema, da, mimi najua kaka unatusaidia, ila nilikuwa na jambo moja nilikuwa naomba unisaidie. So yani kwamba anatengeneza mazingira fulani kwamba mimi nina access. Kwamba lazima tujue unaponunua coin na stake, ile contract ni smart contract, ina work under if else condition. Kwa hiyo nasema if a person opens for 36 month contract, else itaenda ku cancel baada ya miezi 36. Yani katikati pale hamna anaweza kama chochote, sio developer wala sio wewe. Na ndio maana huwa tunasisitiza tunawaambia usi-invest pesa ya dharura, pesa ya kodi, sio ada za watoto, sio nini ambayo unatakiwa ulipe mwezi ujao, unakuja kustake hiyo baadaye ndio ufanye kusema kwamba kwanza kabisa hata kama ukafungua contract ile ya u cancel muda wote, ile flexible contract, unaweza kununua coin leo ukaweka sawa, kesho uka cancel mkataba ukatoa, lakini how sure are you kwamba bei ya coin kesho itakuwa ni zaidi au ni ile ambayo ulinunulia jana? Kwa ndio maana vitu kama hivi, mtu anayetaka kuinvest kwenye crypto ni vizuri ukafocus long term, na kama hauna pesa ya kuinvest mara moja, tafuta kidogo ambacho unaweza kusema kwamba hii ni pesa ya investment, naweza nikaweka nikaiacha. Lakini sio kusema kwamba unaweka leo, kesho sio nataka kulipa kodi, kuna rudi na sio kesho nataka ada watoto. Usifanye hivyo, hauwezi kuona faida kwenye hii biashara. Ni biashara ambayo inahitaji uipe uvumilivu, uipe muda, na funds zako za investment ziwe zina maana ya investment. Sio unachukua hela kwa ajili ya mahari, unakuja au harusi unasema kwamba niweke kwa miezi miwili kwa sababu harusi mwezi ujao nitachukua. Usije ukalaumu watu. Hata Bitcoin naiona ilikuwa 100,000 mwezi uliopita, sasa hivi kwa 90,000 na kitu, tena ilikuwa 80,000 wiki iliyopita.
Yes.
Kwa hiyo unashangaa wiki ambayo nitakiwa ndo harusi upeleke hela, bei iko chini. Hayo unafanyaje? Kwa hiyo the only thing ambacho naweza nikamwambia watu ni kwamba ili aweze kuenjoy biashara, biashara ipo, wala hana haraka. Kama sasa hizi funds za kuinvest hazipo, subiri utakapopata, lakini usichukue emergency fund ukaenda kuinvest kwenye economic assets including shares, stocks, etc. Usifanye hivyo. Umeona? Ni sasa na mtu anasema kwamba sasa mimi si nikate basi hata nusu nitoe ile nyingine. It's not possible. It's a smart contract. Ni smart contract ambayo imeshakuwa implemented au imeshakuwa inayo run kwenye blockchain ya kurun project Inkryptus. Haina hiyo condition unayoitaka wewe. Sasa una implement vipi? You get the point? Kwa hiyo ina maana lazima watu wajue kwamba zile conditions zikishakuwa installed, huwezi ukasema bwana kwa sababu ya huyu ngoja tufanye hivi, ni ngumu, haiwezekani. Kwa lazima mtu anaposema kwamba I'm opening a 3 months contract, a 3 years contract, maana yake ajue anafungua 3 years contract. Access yake ni ile profit peke yake.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi ambacho natakiwa tujue. Usiinvest pesa ya dharura.
Haya.
Tafuta pesa ambayo iko specific for investment, uiache ikue.
Okay. Nadhani nina swali. Hili swali mimi ninavyojua swali pia naulizwa na watu, na mimi naweza nikawa nataka majibu pia. Watu wanauliza sana, hata leo nimeulizwa na hisi kwamba tumesema Inkryptus ni kampuni, sawa, tunakubaliana. Kampuni yote ikianzishwa kwenye nchi, tunategemea kwamba hapa Tanzania kuna makampuni mbalimbali yanalipa kodi. They pay tax, wanalipa kodi kwa ajili ya huduma zao, faida wanazopata wanalipa kodi. Sasa hizi biashara za crypto, hii Inkryptus inanufaikaje? Yaani serikali inanufaikaje?
Okay. Sawa, swali zuri. Ujue kwa issue ya innovation mpya, yani tunasema hivi, kwa mfano, siku zote innovation huwa zinaanza, innovation zikishaanza, impact ikishakuwa kubwa ndio inatengenezewa sheria, sheria inatengenezewa kanuni ya kuenforce ile sheria, si ndio? Ni jinsi ambavyo inaenda. Hata kuna sheria ya kodi lazima, yani ili kodi iweze kukata lazima kuna sheria, ile sheria itengenezwe kanuni kwa ajili ya kuenforce ile sheria. Sasa mambo kama ya crypto, nchi nyingi duniani ukiacha nchi kama Marekani na Dubai ambazo sasa hivi kidogo wao wamesha step up, wana sheria kadhaa, na Kenya nadhani nao wamesha sign vile, bado rais haja sign, wana sheria za kuguide kuhusu matumizi ya crypto.
Kwa sababu unapotengeneza sheria unakuwa unaangalia vitu vikubwa vingapi?
Vitatu.
Vitatu. Unaangalia kumprotect consumer, unaangalia kumpromote innovator na unaangalia kulinda maslahi ya nchi. Sasa utengenezaji wa sheria mchakato wake sio wa kitoto. Sasa huwezi ukatengeneza sheria ambayo hicho kitu bado hakina impact ya kuelewa kwenye jamii, kwa sababu sasa hivi kwa mfano ukiangalia kwenye records ambazo I think fintechs wale waliotoka wale nani nani walisema 2% ya Watanzania wana invest kwenye crypto, which is very wrong. Hizo data mimi nazikataa mpaka kesho. Kwa sababu gani? Wengi ambao walichukua research ya hiyo 2% kwamba wana invest kwenye crypto, wale hawa invest kwenye crypto, ila wananunua crypto kwenda kupeleka kwenye mascam. Wanao invest kwenye crypto kabisa ni wachache sana, kwa sababu haijafika, kwa sababu duniani out of 600 mpaka 700 million ambao wana consistent investment ya kwenye crypto ni watu 10% mpaka 12. Yani sasa Tanzania tu ni asilimia. Ina maana katika watu milioni 600 unakuta ni milioni 60 tu duniani ndio wanajua wanachokifanya. The rest ni wananunua meme coin, anunua coin anateka pale amshamnyingwa and over. Lakini yeye akiulizwa na invest wapi, anasema na invest kwenye crypto. You get the point? Kwa hiyo unakuta hii kitu bado kina ambiguity kubwa sana, na hata ukiangalia juzi Marekani wametoa ile global standard ya kuclassify crypto, kwa sababu bado hata wao wenyewe wanachanganyikiwa. Mnasema mbona hii crypto ni security? Eh? Ni security kwa maana ipi? Kwa crypto ziko za aina nyingi. Hii ni meme coin inafanya ni security. Hii ni collectible ya NFT. Hii ni crypto ya stable coin USDT. Hii si ni crypto ina back project ya Chainlink. Kwa hiyo unakuta sasa crypto ziko nyingi za aina tofauti, kwa sababu blockchain ni mfumo tu. Kinachoweza kujengwa kwenye mfumo ni kitu chochote. Kwa hiyo how would you know this is an asset, this is a security, this is a currency, this whatever? Ni kitu ambacho ni kigumu. Kwa hiyo unakuta ndio maana hata kwenye hapo nitaongezea na swali lingine kwa faida yenu. Kuna mtu anauliza kwamba BOT wanawatambua. If iko hivi, BOT wanajua kuna crypto. Na hata Tutuba nadhani kuna siku aliongeaga akasema kwamba crypto nyingi wao wenyewe bado hawajajua zipi ni za kweli, kwa sababu nyingi zina changamoto, na ni kweli. Mamlaka ikichukua nafasi ikasema kwamba isema na crypto mfanyeni, inaweza katokea mambo ya Argentina pamoja na Central Africa. Rais alipigishwa somo, akaingia Kibra, akapost meme coin ndani ya masaa 24 watu wakapiga kama dola milioni 800 wakasepa nazo. Ukienda kafuatilia na anaitwa Milei yule wa Argentina, alipost meme coin. The reason why, kwa sababu kulikuwa hakuna clarity nzuri. Kwa hiyo ndio maana ukuta mamlaka mara nyingi huwa wanatumia cautious approach kwamba kabla hatujaidhinisha, maana kunaweza kutengeneza sheria ya kitu ambacho hakieleweki, watu wakatumia sheria hizo hizo kuwatapeli watu, ikawa ime backfire. Kwa mfano leo msema bwana crypto tunaziregulate hivi, zipo crypto za aina ngapi? Kuna ma meme coin ambayo hayana kitu nyuma yake, kuna utility, kuna security tokens, kuna collectible. Sasa hizi mtu anapoenda kununua unazitreat vipi? Kwa unakuta at the end of the day, ndio unakuta nchi zilizo nyingi regulation ya hizi crypto either wanafungua sasa na vitu. Kwa mfano Dubai wamefungua Vasa, iko special kwa ajili ya digital assets peke yake.
Marekani kama wizara au nini?
Ni kama tunavyosema hapa huku BRELA, CMSA, ah no, achana na BRELA. BRELA ni kitu kingine. Sio kwamba ile Capital Market Authority kama ilivyo ile. Sasa Dubai wanaitwa VASA, Virtual Asset Security whatever Authority. Umeona? Ile ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna contradiction na ambiguity kwenye kuclarify hivi vitu. Na hata Marekani wao CFTC pamoja na SEC ndio wanao deal na kutengeneza sheria na kila kitu, lakini unakuta bado kuna vitu vingi. Walitaka watengeneze sheria za crypto kwa miezi 3 ya kwanza ya uongozi wa Trump, lakini sasa hivi tunamaliza mwaka bado wanafanya vikao, wanafanya vikao, vikao, kwa sababu vitu viko very complicated. Lakini wamesha sign sheria kama mbili, inaitwa Digital Asset Market Clarity na kuna hiyo inaitwa ile Genius Act kwa ajili ya mambo ya stablecoin. Wakishaweka hizo sheria zikawa ziko clear, then ndo una introduce mambo ya tax sasa.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kwa sasa hivi, ina maana kama mtu, kwa sababu ukiangalia pia watu ambao wanapata hasara kwenye crypto ni wengi kuliko wanaopata faida. Na pia watu wanaamini kwamba labda crypto ni biashara ambayo akiingia tu kesho ashakuwa tajiri, kumbe ni biashara ambayo ina changamoto kibao. Leo ununua coin yako unashangaa inashuka, baada unasubiri mpaka miaka 3 4 haijapanda. Kama saizi watu wengi walikuwa wanakaa wanasubiri bwana ndio bull run inakuja. Na kwa sio mama. Na hata ukiangalia pia, ukiangalia at the same time, kwa mfano watu wanasema kwamba BOT wanasemaje? BOT wana regulate currencies, lakini not every crypto is a currency. Sasa utasemaje kwamba BOT peke yake ndio wahusika na hicho kitu? Kwa hiyo unakuta bado it's very complicated.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo hii kitu ya mambo ya tax, labda mtu ikitokea umenunua coin zako zikapanda thamani, As a good citizen ukaona kwamba bwana, niliinvest milioni 5 nimepata milioni 9, hebu niende nikalipe asilimia labda sijui 10 whatever, siku 18 kama capital gain ya faida yangu. Basi kwenye ile faida uliyoipata natoa asilimia 10 naenda kupeleka TRA, uamue mwenyewe.
Nani wa kufanya hivyo?
Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuwa ni good citizen, umeamua kwenda kuchangia nchi.
Kwa hiyo tunaweza tukasema
Kasema hapo serikali bado haijaanza kunufaika.
Maana directly bado. Lakini kama ndio hivi, kwa mfano unakuta sisi, kwa mfano sisi kama Diena tumefungua ofisi, tunalipa kodi kwa consultation. Of course ni mojawapo kati ya faida, kwa sababu hata kama ni indirect, lakini still funds ambazo tunazipata kwa ajili ya kulipa kodi tunatumia za kwenye industry ya crypto, although bado haijawa clear kwa kiasi kile kwa sababu ya ambiguity ambayo iko nayo, lakini bado ni kitu ambacho kinahitaji mchakato, na hata wakija kutengeneza sheria wanahitaji kuwa very keen kwamba hii sheria tukiipitisha itakuwa effective. Na ndio maana kuna vitu vingine, kwa mfano angalia Facebook imeanza kutengenezewa sheria lini? Miaka ya baadaye. Hata Tanzania tu tuchukulie mfano, vibanda umiza vimekuwepo kwa muda gani?
muda.
Wewe umekuwa unapenda vibanda umiza, lakini sheria ya kuhusu vibanda umiza imetoka lini? 2022. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa bado hawaoni impact yake hasa wairegulate vipi, lakini 2022 kupitia BASATA I think wakatengeneza sheria ya kuguide namna ya kuoperate na kulipa kodi na kila kitu.
Okay, nasema jibu sahihi.
Yeah.
Okay, karibu Kev.
Okay. Sasa hapa kuna swali kwamba kuna mtu anauliza kama sina pesa ya kutosha naanzaje?
Yeah.
Naweza kuanza hata kununua coin za dola 10. Anza.
Yeah. Okay. Ni yuko sahihi, lakini unajua wakati mwingine lazima tufike stage tuangalie clarity ya earnings, kwamba kuna watu ambao wanadanganya watu kwamba bwana, hizi coin ukinunua nunua coin hata 10 za dola hata 50 50, yani mwakani bure, yani utapiga hata mara 500 mara mia ngapi. Zamani kulikuwa na mihemko ya uwekezaji, na ukiangalia the recent era nimekuwa ni ya correction, yani bei ambazo zilikuwa ziko overhyped zinashuka, zina stabilize kwenye bei halisi. Kwa unakuta hata upandaji wa zile coins si mara 30 mara ngapi haupo tena, kwa sababu saa hizi industry imeanza kwenda kwenye ugenuine kuliko mihemko. Kwa hiyo mtu ambaye atasema yeye afanye anunue coins za dola sijui 10 10, siwezi kumshauri, naweza kumwambia at least 50, lakini asitegemee dola 50 kama itampa matokeo. Unless kama anataka kufanya kitu cha DCA, dollar cost average, kwamba adundulize kwa miaka labda 5, dola 50 50 miaka 5, unaweza ukakuta una kitu cha maana, kwa sababu ukijibana kwa mfano dola 50 50 kila mwezi, labda ukaamua bwana, mimi 100,000 kila mwezi naamua kununua coin. Kama umechagua coin nzuri ambayo ina future na ina service nzuri, it's most likely utapata matokeo, lakini usitegemee hiyo 50 kama 50 kupa matokeo. Labda baada ya miaka 30 40 huko mbele, you never know, kwa sababu kwa mfano Bitcoin ilipanda kwa asilimia zaidi ya milioni 180, lakini ni ngumu sana kwa coins za siku hizi kupanda hivyo, kwa sababu coin zishakuwa nyingi, liquidity depth ishakuwa kubwa, kwa hiyo sio rahisi coin ikapanda tu hivyo kama zilivyokuwa zinapanda zamani. Kwa hiyo ni vizuri mtu akawa realistic, kama ambavyo anafanya biashara zingine, anaona kwamba mtaji unahitajika, discipline inahitajika, consistency inahitajika, hata huku pia inabidi atreat kama biashara hivyo hivyo. Akitreat kama kiini macho au maigizo, maana atakuwa anafanya gambling, which is not going to give them results. Yeah.
Okay, mimi naomba unijibu kidogo hivi unakadiria mwakani nchi itafika dola ngapi? Kwa hiyo inaitwa Inkryptus, inaitwa Inkryptus, anakuambia umeshamwelekeza ukamwambia weka for future, yani anza kukule. Hebu kadiria mwakani unaweza nchi ikafika dola ngapi? Sasa hivi ni 1.5 mpaka 1.6 ndio unasema. Wewe unahisi mwakani itafika dola ngapi? Hebu kadiria hapo.
Hapo wakati naongea hapa nyuma nilikuwa nasema kikawaida ku pinpoint au kutoa majibu ambayo una confirm kabisa ya mambo ya economic assets ni changamoto sana, sababu basically kwanza unajua kuna nchi za wenzetu, kwa mfano Marekani unapokuwa unafundisha biashara ukiguarantee, au Ulaya ukiguarantee kwamba utapata asilimia ngapi kwa siku, tayari hiyo ni scam, kwa sababu wanajua kabisa business na dynamics, how would you get exactly the same amount every day? Hiyo kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo Ink kwa jinsi ambavyo ilivyo na trend yake ya growth, tunaweza tukai estimate kwamba kutokana na ukuaji na supply yake pamoja na tokenomics yake inaweza ikawa around hapa mpaka hapa, lakini kupinpoint exactly hii siwezi kusema, ni ngumu, na ni sana sana leo unaenda kumtafuta waziri labda wa uchumi kwamba bwana, hivi mwezi ujao shilingi itakuwa shilingi ngapi? I mean dola moja itakuwa shilingi ngapi kwa Tanzania? Hawezi kujua kwa sababu kuna economic factors nyingi ambazo collectively huwa zina bring about effect kwenye price ya currency husika. Sasa hata kwenye hizi assets, crypto, stocks, shares etc., zinakuwa zina dynamics kutokana na factors nyingi. Kwa hiyo huwezi uka pinpoint exactly, lakini Unaweza uka predict kwamba probably kutokana na ukuaji wake labda inaweza kafika dola 2, kwa sababu ilikotoka mpaka sasa hivi kwa miaka 3 almost imepanda almost kama mara mbili, kama 70% kutoka 0.8 mpaka 1.5, si ndio? Kwa hiyo inawezekana miaka moja ujao labda ikapanda kwa 20% labda kutokana na rate ya ukuaji, lakini inaweza ikaenda labda $2 probably, ikafanya labda 50%. It is possible, lakini ni lazima ufanye prediction kutokana na estimation ya ukuaji wa community, supply ya token pamoja na ukuaji wa equity pia, ili uweze kupata ile at least a precise prediction, kwa sababu unajua at the end of the day sometimes unakuta hata hizi tunasema hizi faida, capital gain ni mpaka utakapouza. Kwa mfano mtu umenunua hisa zako, huwezi ukalipa kodi kwa sababu eti mwaka huu imepanda kwa 80%. Imepanda kwa 80% na umeuza, umekamata faida mkononi pale, sasa unasema hapa sasa ndo I can pay. Lakini kama haujauza, maana yake ile is a floating profit, ni sasa na loss. Unasema kwamba crypto hazina loss au zina loss. Loss unaichukua wewe. Kama umenunua coin nzuri ikashuka bei, ile ikishuka bei tofauti na ile uliyonunulia inaitwa impermanent loss. Umeona? Lakini inaitwa impermanent loss kwa sababu tunachokiamini coin huwa zinapanda na kushuka, hata hisa zinapanda na kushuka. Ila ukiamua kuuza kwa bei ile ya chini ambayo ipo pale, manake wewe umeamua ku take loss, manake pale sasa you have a complete loss. Ila kama ukiiacha na ina project nzuri nyuma yake, there is a chance inaweza ka perform ikaenda beyond the price that you bought with. Kwa sasa choice inakuwa ni ya kwako. You sell at a loss au uwe mvumilivu iache iperform vizuri baada hata miaka 5 6, kwa sababu coin nzuri inaweza isiperform mwaka huu, mwaka kesho, mwaka kesho kutwa, lakini baada ya miaka 5 ikaperform. Sasa utaenjoy kama you have what it takes to leave that money to grow by itself, kama baada ya kununua ile asset. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa viende more of less emotional. Na ukiangalia watu wengi ambao wana benefit na crypto na assets za kama shares, stocks, ni wale ambao huwa wanakuwa wana matazamio ya muda mrefu. Wale wa matazamio ya muda mfupi huwa wana panic, kwa hiyo huwa wana contribute kwenye market. Amenunua coin kwa dola 300, anakuja kuuza kwa dola 150. Maana yake wewe umecontribute dola 150 kwenye market. Ambaye wewe kufaidika ni yule ambaye ni patient. Baada ya miaka 20 mbele huko, kwa mfano ukiangalia 2017 Bitcoin imetoka dola 1000 ikaenda 10,000 na 20,000 ikarudi 3,000, watu wakapanic wakauza. Umenunua coin kwa dola 10,000 unauza kwa 3,000, maana kuna unit dola 7,000 kwenye market. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo havihitaji mihemko kabisa kwenye kufanya maamuzi. Kwa watu pinpoint prediction, unaweza ukatumia factors kadhaa kuweza ku estimate, lakini huwezi uka pinpoint kwamba exact itakuwa hapa. Huo ni uongo. Although for sure one thing ambacho mimi naweza nikawa sure ni kwamba mtu akiniuliza kwamba hii benki itakuja kufika dola 10, namwambia yes, hicho nina uhakika. Lakini lini sijui, inaweza kawa hata baada ya miaka 20. Yeah.
Okay.
Okay. Kuna swali lingine hapa.
Haya ishi tu.
Tena kumalizia usija.
Yeah.
Nyuma kwa maelezo yako ni kama umejibu, kuna maswali ambayo nataka kuuliza lakini
Jibu.
au kama utakuwa unajua na nauliza nini.
Hamna.
Sasa kuna baadhi ya maswali kama itabidi nialuke. Sasa nataka nikuulize kwamba nikishanunua crypto niuze baada ya muda gani? Ila naona kama umegusia.
Nimegusia, labda nijazie tu nyama kwamba kuna watu wengi sana ambao huwa wananunua coin halafu, yani unajua kuna kitu kimoja, kuna watu ambao wanaiona crypto kama investment na kuna wengine wanaiona crypto kama gambling, kwamba ngoja ninunue coin za dola 300, ikifika dola 1000, dola 600, ameondoka ameuza coin zote.
Hebu.
Huyo sasa ni yule mtu ambaye alikuwa amenunua coin akifukuzia bei, hakuwekeza kwenye wazo la biashara, maana yake hajajua hata kwa nini coin imepanda. Sasa changamoto ya hivyo ni kwamba wewe unakuwa hauna mwendelezo wa biashara. Unanunua coin ili upate dola 1000, baada ya dola 1000 itakusaidia nini? Itamaliza matatizo yako yote? Au kama una succession plan nyingine it's okay. Lakini kama hauna succession plan nyingine, maana yake hapo ulikuwa una gamble. Na ndio maana unapoingia kwenye industry ya crypto inatakiwa utafute namna ambayo itakusaidia wewe kuwa successive au continuous investor, kwamba una uwezo wa kutake profit. Kuna strategy nyingi za kufanya, kuna staking hiyo, lakini kuna ile inaitwa value cost averaging ambayo inakusaidia kuweza kumaintain mtaji na kutake profit. Ni strategy ambazo tunazifundisha hata hapa Diena ukija. Kwa mtu anapokuwa ananunua coin, kama unataka kupata faida kweli na ukarealize profit, kwa mfano angalia Bitcoin sasa hizi kuna dola ngapi?
91,000 nanga.
Kuna moja, si ndio? Ukiangalia 10 years ago ilikuwa dola ngapi? Nia sijui, si ndio?
Around that.
Kuna watu hapo katikati wameuza, wakanunua, wakauza, wakanunua mpaka wakaichukua Bitcoin. Lakini kuna yule mwamba mmoja alikaa zake na Bitcoin zake, alafu anaendelea na mambo mengine. After 10 years dola 100 yako inasema dola 90,000. Yaani wewe unaweza ukafanya kitu kwa sababu hapa ngoja nitoe dola 45 ni labda nijenge nyumba, alafu hii nyingine naiacha. You get the point? Kwamba unakuwa una succession plan ambayo inakusaidia uendelee ku maintain mtaji wako over time. Hata kwa wajukuu zako utakuja kuwarithisha waendelee na akaunti zako. Lakini sio ununue coin kwamba wewe ninunue baada ya miaka 2 naweza nikaikae dola hivi nitauza zote. Ah, ukishauza zote. Tena baada enough unashangaa baada ya hiyo miaka utakuwa hata nguvu za kutoka hauna. You need to find a passive way to generate an income. Kwa hiyo mtu asinunue coin kwa maana kwamba nitauza mwakani au baada ya miaka 2, hapana. Nunua coin, weka strategy ambayo itakusaidia iwe ni sehemu kama ya portfolio ya kukuzalishia faida continuously.
Oh. Mimi nina swali moja lakini nitaenda kujijibu kulikuwa nauliza. Unafahamu, yaani tunafahamu watu wanaweza kukuuliza hii project ni ya imeanzia makao makuu ya kwapi au uanzishi ya kwapi, unamjibu Brazil. Sasa mtu anaweza kujiuliza kwa sababu kama tunafahamu wewe ndo nani director nini wa Inkryptus.
Head of
Head of commerce wa nini wa Inkryptus, tunafahamu hivyo. Sasa tunasikia kwamba sio akijaga, maana yake mimi sio nimebahatika kumuona mara mbili, mwaka jana na mwaka huu amekuja. Sio anasemaga wewe ndo wa kwanza umechukua hiyo project Mtanzania, mtu wa kwanza kuna, lakini kwa nini wewe? Lakini kuna watu wa Brazil, kwa nini kaacha Brazil wenzake?
Kama mtu anasema kama naweza kwa nini
Kwa nini yani? Sawa, mmesema biashara imeanzia Brazil, sawa. Wale ni wazungu, kwa nini yule mzungu asingemchukua mzungu mwenzake? Kwa nini wewe Mwafrika, tena sio Mwafrika, Mtanzania, sio Mtanzania kutokea Njombe?
mimi nikwambia kitu kimoja. Unaweza kukuta, nikupe tu mfano mdogo. Unaweza kushangaa mtu ana duka yuko Kariakoo, si ndio? Au ana duka yuko Manzese, si ndio? Au anatokea Njombe ameenda kufungua duka la nguo Tunduma. Sisi hicho sisi nalo sina kutaja.
Tunaona.
Hivi unafikiri kwamba maduka ya nguo Njombe yamejaa kiasi kwamba mpaka yule aende akafungua duka Tunduma?
Hapana.
You get the point?
Yeah.
Kuna wakati mwingine mtu unapokuwa unaanzisha wazo lako la biashara unahitaji mtu wa kulipokea na kulitumia ili uweze kugenerate profit kwa sababu unakuwa ushawekeza, si ndio? Sasa unapokuwa open minded huwezi ukajilimit kwamba hii biashara nimewekeza lakini nataka watu wa Njombe ndio wanunue. Kwa sababu nikienda dawa watasema mbona kama hii dawa ni nzuri, eh? Mbona hujaipeleka Njombe kwanza umeipeleka na
Njombe?
India? Tunasikia wana hospitali nzuri, kwani watu hawafi kule?
Wanakufa.
Si ndio? Kwani kuna madokta ambao wanatoka labda India wanakuja kufungua hospitali huko, kwamba kule hakuna wagonjwa? Let's be honest.
Hilo nalo neno.
Unakuta kuna vijiji vingine India havina hata nani, hata hospitali, lakini Wahindi wakakuja huko. Haya, unakuta kuna vyuo vya Kihindi kibao tu hapa St. Joseph si nini, kwamba India watoto wameshamaliza kusoma wanaona kana vyuo tumejaa, hamna kwa tupeleke chuo kingine nani, si ndio? Kwa hiyo at the end of the day unakuta kwa mtu ambaye ni mjasiriamali huwa anaangalia ile sehemu ambapo wazo lake linapokelewa inaweza likagenerate. Baadaye likishakuwa kubwa litaenda hata huko. Kwa mfano sasa kuangalia Inkryptus imeanza na headquarters ziko Brazil. Sio anaishi Marekani, Maryland. Alipokuwa ananipatia mimi biashara nilikuwa mdogo mwaka 2025. I mean 2020. Nilikuwa na miaka 24 kipindi kile. Nilikuwa sina hela pia, ni mdogo na experience yangu ilikuwa ni ndogo. Miaka 5 fast forward miaka 5 baadaye Inkryptus inatumika Tanzania, iko Qatar, iko Dubai, iko wapi. Na Anthony ambaye alikuwa pengine anafundisha kwenye restaurant mwaka jana mlimuona kwenye stage ya Crypto Expo Dubai. Na kupitia ile stage baada akafundisha, I mean mwaka huu, si ndio? Mwaka huu mwezi wa 5. Na kupitia ile stage kuna Wahindi, kuna Waarabu, kuna Wabrazil wanani ambao waliona hey, wewe mbona kama nzuri sana. You get the point? Na mwakani pia mwezi wa 9 Anthony atakuwa kwenye stage ya Crypto Expo, ameshatoa mwaliko kwenda kufundisha kuhusu mambo ya crypto na kuielezea Inkryptus. Sasa wewe ukikaa ukasema kwamba itakiwa waje wao kwanza. Kuna watu wangapi ambao Inkryptus inawafanya sasa hivi wanapata kipato cha kusaidia familia zao? Ni wengi, si ndio? Kwa hiyo life is all about opportunity, na unapokuwa mjasiriamali huwezi ukaanza kuweka mipaka. Yaani unajua fursa za kibiashara hazinaga mipaka kwamba hii itakiwa wa Brazil ndo waanze, itakiwa Marekani ndo waanze, itakiwa wazungu ndo waanze. No, fursa ni kitu ambacho kinakutengenezea kipato. Kwa hiyo kipato hakichagui, ila anayekuwa tayari kukipokea ndo atakayekitumia. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko tayari na nililielewa wazo la biashara kabla watu wengi hawajalielewa. Ndio maana ikawa rahisi kwa CEO kufanya kazi na mimi And
Naweza kwa sababu pia sio aliona potential yako, aliona kwamba maybe akikupa wewe nitaenda bado una potential kubwa kuliko bado angempa mtu mwingine.
Yeah, kwa sababu mimi kwanza nilikuwa na njia ya mafanikio, nilikuwa na passion na mambo ya crypto. Kwa hiyo nadhani tulivyokuwa tunaongea aliona kwamba huyu kwa hii project ilivyochanga na yeye anavyokuwa anatamani kukua kwenye industry ni rahisi zaidi mimi kuweza kufanya naye kazi. Kwa hiyo ilikuwa rahisi na leo tuko hapa, na msishangae baada ya miaka 5 mkakuta Inkryptus ina compete na Coinbase, ina compete na Set, na hata ukiangalia mwakani, I bet mwakani probably tunaweza tukawa tu kwenye stage moja na makampuni makubwa, achana na ile kuwa tu kama sehemu ya participant, lakini unakuwa ni sehemu kama ya main appearance kwenye hizi exposes kwamba hapa kuna Binance, hapa kuna Inkryptus, hapa kuna KuCoin, hapa kuna Bitrue, etc. We can get that, na tukifanikiwa kufanya, manake itakuwa ni sifa kwamba hao jamaa kutoka Afrika waliona nini kwenye kitu, watu wataanza kujifunza kutoka kwetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho naturally kwa mtu ambaye ni mjasiriamali hawezi kaanza kuhoji hilo swali, kwa sababu dunia mipaka imewekwa na watu, lakini fursa huwa zitambagi mipaka. Yeah.
Okay, sasa mimi naona tuishie hapo kwa baza kwa leo, huyu atupa majibu sahihi sana.
Nimeongea yangu ya mengi.
Yaani tumekuwa maswali ya watu wengi, kwa hiyo hapa majibu mimi nimeridhika nao, japo mimi nilikuwa najua vingine, najibu kwa namna fulani ndio napata maarifa.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani leo mwalimu umetuweza.
Kati Mabanza au kuna swali jingine ulikuwa hujaelewa?
Of course, mimi kwangu maswali tosha.
Ehe.
Si tuta
Umejibu kiupana. Alafu kitu ambacho umenishangaza zaidi ilikuwa ni tupa swali unaenda yaani kama umekuwa unajipanga. Nimejipanga, nimeingiliana na benki yangu ya maswali.
Ah.
Kama unauliza kidogo, unatoa na mfano, na mfano wa mfano.
Ah.
Jibu.
Ah, tuseme unajua tuseme nini? Hata ambacho pengine kimefanya mimi maswali mengine nikawa na counter attack ni kwa sababu kumbuka mimi nilitangulia miaka 3 kwenye biashara kabla nyinyi hamjaja. Kwa hiyo maswali ambayo mlikuwa mnaulizwa ni maswali ambayo yalikuwa ni too common kiasi kwamba kwa mfano hizi mambo sio za testimony sijui nini, ni kitu ambacho mimi nilikiface 2017 18 huko. Kwa wakati naingia kwenye, wakati nimepewa project na CEO wa Inkryptus kwamba ndo nichukue niipe kwenye market, niliamua kutafuta angle ya kuwa professional enough kuweza kuielezea hii biashara kuliko kuwahemsha watu, kwa sababu nilishagundua kitu kimoja: biashara inayojengwa na mihemko inakuwa na speculators wengi kuliko believers, na kama speculators wakiwa wengi ni rahisi hiyo project kucrash hata kama ni nzuri. Leo hii nikwambie inatokea ghafla tu watu wote wanauza hisa za CRDB kwa mfano. Napenda kutumia CRDB mdomoni. Unafikiri CRDB survive? Haiwezi kusurvive. Kila mtu anauza hisa, hakuna anayenunua. Lakini kwa nini haiwezi katokea leo kila mtu akawa anauza hisa? Kwa sababu kuna ile belief ambayo watu wako nayo, sio blind faith, ila kuna imani ya logic ambayo watu wanayo kutokana na kampuni na kupenda perform. Kwa hata Inkryptus tulijaribu kutumia njia ya kuwapa watu elimu ili tupate believers na sio speculators. Na ndio maana naona mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu leo hii waende wakafanya research, waangalie coin zote in the first 3 years, ile miaka 3 ya kwanza toka coin zinaanzishwa, wakaangalia coin zote, Bitcoin, Ethereum, whatever, wakaangalie 3 years, first 3 years performance, wachukue wa compare na Inkryptus, hapo niambie kuna coin gani ambayo ina perform very stable and health kama Inkryptus token. Hata wewe nenda kafanya research na kupa hiyo kwa ujue.
mwende
Nenda kafanya research, kaangalia coin zote miaka 3 ya kwanza, rate ya kupanda na kushuka na ilipokuwa imefikia kulingana na bei iliyokuwepo, afu angalia na Inkryptus utapata madini. Ndio ujue kwamba Inkryptus tokenomics yake imeundwa ikaundika, imejengwa ikajengeka. Ndio maana unakuta yale matokeo sio by chance, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaambiwa leo usiuze coin tuuze kesho. Kila mtu anaitumia anavyojisikia, lakini ina performance moja very stable.
Yes.
Ya leo siuze, umenikumbusha una kama
Kumbusha tena moja ya kutoa hela jamani ni Jumanne.
jamani.
Jumamosi na Jumapili hautoi hela unaambiwa.
Jamani, yani
Kwa sababu najua blockchain na operating data, kwa nini ni limit maoni to.
Ya, ni Jumamosi na Jumapili hamna kutoa hela. Okay, sasa sisi tunashukuru kwa maswali mwalimu. Tutaendelea kukusanya maswali yake, najua watu wana maswali. Kwa hiyo watu kama una maswali yako, yani yalete
Yanda leo nini kitimoto tena.
tukakaribisha watu wa nje tu ndio kule
naendelea.
Kipindi ambacho
Ambacho ndio kimeanza.
Kwa tutakuwa na issue nyingi sana.
Naendelea na updates, yes.
Yeah.
Basi.
Mimi nawashukuru kwa kuniita kitimoto. Nimeongea ni majaza na majanga yamebaki. Mimi nitakuja mpaka
kupata.
mpaka mate kwenye nadhani mmefanya kitu kizuri kwa sababu naamini kuna watu wengi ambao walikuwa maswali yanayoendana na nyinyi Kwa majibu haya yanaweza akawasaidia pia na wewe kuweza kufanya maamuzi otherwise, whether kusema yes, let me just go and pursue more, au ah bwana, mimi haya maswali yangu yale kwa naweza nishajibiwa, sitaki biashara. Hiyo yote yanawezekana kwa sababu sisi kufundisha tukuambia anza biashara, tunakufundisha kuelewa biashara, then swala la maamuzi ni wewe mwenyewe, kwa sababu ni mtu mzima na unajua ninachokitaka. So thank you very much, ladies and gentlemen. Nilikuwa kwenye kiti moto hapa Trizy Magno.
Crypto Queen.
Teresia Chef Mabanza. Umoja Moja next to you.
Umoja yupo.
Moja tu.
Basi jamani, tukutane tena wakati mwingine. Na usiache subscribe. Nyuma akaenda tupaa Charity hayo huyu jamaa ambaye tunafanya naye kila siku, yeye yuko nyuma ya kamera na amehakikisha kila kitu kinaenda sawa sawia. Tunamshukuru sana, lakini pia tunasema usiache kudownload Inkryptus Wallet, nenda Play Store, App Store, download hii wallet. Kwa mtu yote ambaye ushazoea mambo ya crypto, hebu jaribu tumia Inkryptus hapo, tuambie feedback yako, umeionaje wallet and all that. Alafu pia kitu kingine, ukiona hivi vitu kwako ni vigumu, tunasisitiza sisi tuko Mungu Plaza jamani, au tembelea www.inkryptus.com, jifunze, lewa, tafuta hapo kuna contact, uliza maswali, fanya maamuzi pale unapokuwa umeshaji justify mwenyewe kwamba okay, hapa nimeelewa, utakuwa na amani sana. Sio unafanya maamuzi afu usiku wa ulali unaota ndoto za ajabu, inakuwa sio vile, lakini na umeona mtu ambaye alikurefer kama vile ndo mtu ambaye nitakiwa kila siku awe online. Sasa lakini all in all tunasema tunajitahidi kuhakikisha kwamba kila mtu anapata knowledge sahihi ya mambo ya crypto ili aweze kufanya maamuzi sahihi. Tukutane wakati mwingine na Mungu awabariki. Yeah.
Inkryptus, yeah, that's the shield I trust. Crypto